Na habari yenyewe bwana, hii inatoka kwenye magazeti ya leo. Gazeti la Mwananchi Alhamisi Oktoba 31, 2024 limeandika habari hapa inasema, zigo la madeni, wabunge wabainisha madeni ambayo serikali inadaiwa wakati wataka mkakati wa kuyalipa. Sasa hapa kuna nukuu ambayo ananukuliwa mbunge Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum, anasema: Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huu ni mwaka wangu wa 14 nikiwa bungeni. Haya mambo yamezungumzwa sana, bado hatujaona jitihada za dhati za kukomesha madeni. Jessica Msabata Vangu, mbunge wa Iringa mjini huyu, anasema manispaa ya Iringa, mama ntilia anadai zaidi ya shilingi milioni 150. Amelisha chakula mwaka huu wa fedha, wamekula kwenye hivyo vikao vyao, mama anadai milioni 150. Sasa wamemwacha, wamehama tena kwa mama mwingine wamfilisi.
Imeandikwa hivyo au?
Ndio. Na amezungumza, utamsikia.
Yeah. Unajua Ali Mohamed, serikali imekuwa na madeni mengi sana. Hali ya kuwa inapelekea baadhi ya taasisi pia kushindwa kutimiza majukumu yake kwa ukamilifu zaidi. Ukiona madeni ya serikali ni makubwa, ukiangalia ukienda huko katika wizara za maji, si TANESCO wamekuwa wakidai hela nyingi sana. Kwa kuna baadhi ya vitu vinafeli time nyingine kutokana na ukosefu wa fedha ama upungufu wa fedha ambazo ziko nje. Serikali imekuwa ikidaiwa sana, lakini hakuja kuwa na mipango thabiti ya kuweza kuyalipa hayo madeni kwa wakati ili baadhi ya taasisi ziweze kufanya mambo yake kwa ukamilifu zaidi. Kwa hiyo ni changamoto, na mara kadhaa wabunge wamekuwa wakipigia kelele serikali, lipeni lipeni madeni ili baadhi ya taasisi ziweze kuendesha shughuli zake kikamilifu, kusiwe na sintofahamu. Kwa hiyo lakini bado swala hili limeonekana kama ni kizungumkuti. Kwa hiyo imefikia wakati sasa serikali iweze kulipa madeni na mambo mengine yaiende, kwa sababu haiwezekani kwamba serikali yenyewe ndio inadaiwa na huku mambo yaende, alafu wao ndio wamekuwa walalamikaji wakubwa kwamba baadhi ya mambo yanafeli. Yes.
Mtaani watu wanalalamika, mifuko hali ngumu. Hali ngumu, vyuma vimekaza. Mtaani watu wanalalamika.
Yes.
Lakini bado watu wanadai kwamba wametoa, wamelisha au wametoa huduma lakini bado hawajalipwa.
Na wana
Na ukumbuke kwenye budget wanatenga budget ya kulipa madeni. Zile hela zinaenda wapi zile nyingine ambazo zinatengwa kwenye budget za kulipa?
yani hapa ndo najiuliza kuna badilisho matumizi, na kama kuna badilisho matumizi haya madeni ya watu wanalipwaje? Na kama unabadilisha matumizi kwa mpango gani? Kwa sababu hii ni bajeti tengefu ambayo imepitishwa na Mheshimiwa Bunge. Ukibadilisha matumizi unakuwa umekaa na nani kushauriana naye? Lakini hawa watu ambao wanawahudumia wanatarajia kwamba wahudumie walipwe. Kama hamwahudumia alafu mnatangaza kuwainua watu kiuchumi, mnawainua vipi kiuchumi kwa hali hii? Mimi nafikiri ifikie wakati serikali ilipe madeni. Dawa la deni ni kulipa.
Kabisa. Tuanze tumsikilize, tuanze na Mheshimiwa Esther Amos Bulaya hapa.
Hakuna ujanja mwingine.
Mtu anakuhudumia ubwabwa ulipi?
Unahama, unakimbia.
Jengea barabara, unakaa zaidi ya miaka 3 humlipi huyu mtu, amekopa benki. Umeenda kuweka mafuta petrol station, humlipi zaidi ya miaka 3. Hebu sisi tuvae viatu vyao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sio sawa, sio sawa. Hivi ni nani hapa atafanya biashara mtu aje amkope akae zaidi ya miaka 3 asilipe? Kuna akina mama ntilie, watu wanakopa benki, wafanye kazi na halmashauri zao, wafanye kazi na serikali yao, wachangie uchumi wa nchi yao, tuwalipe.
Hapa kwenye nchi hii vinapelekwa na serikali. Mnapelekaje madawa mnayojua hayatakiwi kutumika kwenye vituo vya afya ili NHIF wakati halmashauri? Kwa hiyo wanadumaza huduma za afya kule chini. Na sasa hivi tunajua vituo vya afya vimejengwa vya kisasa, lakini wenzetu NHIF waende kisasa. NHIF mimi nilitaka kutibiwa siku moja, daktari kani diagnose, ameniambia nataka nikutibu nikufanyie operation hii. Wao wakasema haiwezekani, sisi kwenye mikataba yetu hatuna operation ya hivyo, labda ufanye operation ya analog. Sasa yani kule kuna madaktari wao, sisi tukiwa diagnose na madaktari wetu, madaktari bingwa wenye huduma za kisasa, wao hawataki, wanataka kuturudisha kwenye huduma according to wao wanavyotaka. Na ndivyo wanavyokwenda kwenye hivi. NHIF hawajui kwamba leo hii katika vituo vya afya tunafanya operation za mama wajawazito. Halafu unamshtaki nesi kwa kutoa matibabu ambayo alifanya nini?
Alitibu ambayo hayakutakiwa kutibiwa kwenye kituo cha afya, ilitakiwa kuwa hospitali ya wilaya. Hawajui leo tuna madaktari bingwa kwenye hospitali za wilaya. Kwa hiyo halmashauri nyingi zimepigwa penalty ya kukataliwa zile fedha. Sio kweli. Tunataka Wizara ya Afya mkakae na NHIF warudishe fedha za watu, waache uporaji. Afu hii serikali ni yetu wote, tunataka tuwahudumie wananchi wetu. Sio swala la penalty penalty. Wenyewe zikirudi huko juu wanafanyia nini? Ziende zikatibu wananchi kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja kwenye swala lingine. Pamoja na mambo haya niliyoongea, CAG safari amefanya kazi kubwa sana. Amefanya na ukaguzi wa ufanisi kwenye masuala ya afya ya akili kwenye nchi hii. Sasa wote mtakuwa mmesoma fedha, mmesoma makampuni, mmesoma nini, hamjasoma afya ya akili. Tatizo kubwa ni afya ya akili. CAG amesema kabisa mtu yeyote mwenye afya nzuri ya akili anaweza contribute vizuri kwenye nchi yake, kutoa mchango sahihi kwenye jamii. Leo tuna watendaji ambao hawatoi michango sahihi kwa sababu huduma za afya ya akili hazijawekewa msingi kwenye nchi. Leo hii tumekwenda kukagua shule moja Chaturu huko Chaduru, Chaturu. Watu wamejenga msingi, kozi ya msingi wa jengo inakwenda kozi 18. Fedha yote imeishia kwenye msingi wa nini? Huyo mtu ana afya nzuri ya akili, anatoa mchango gani kwenye hii nchi?
Eh? Hebu twende. Mimi nataka baadaye tukitoka tuende tukatembee mitaa hiyo ya Chaduru.
Kozi 18.
Twende huko Chaduru kama.
Huo msingi tu.
Maana mtu anasema huyo yakwaje huyo?
Hivi unajua aliposimama meya hapo ndio msingi peke yake.
Leo ni msingi peke yake. Sasa sikia jana, nataka msikize kwamba waheshimiwa wabunge wanazungumzia ripoti hizi za PAC na LAC.
Na lake.
Sasa hapa nikaona ripoti hiyo ya LAC ambako naambiwa kinyume na matakwa ya kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza U na kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza Y ya sheria ya fedha ya mwaka wa sheria ya fedha sura wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 kama ilivyorekebishwa kifungu cha 44 na 45 cha sheria ya fedha sura namba 398, kamati imebaini uwepo wa halmashauri 37 ambao zimeshindwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 4.18 zinazotokana na ushuru wa huruma tija kwa wafanyabiashara ambao kwenye maeneo ya karibu. Sasa sikiliza hii uone mambo yalivyo.
Kifungu 61 U na 71Y vya sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 kama ilivyorekebishwa na kifungu cha 44 na 45 cha sheria ya fedha sura ya 398, kamati imebaini uwepo wa halmashauri 37 ambazo zilishindwa kukusanya jumla shilingi bilioni 4.18 zinazotokana na ushuru wa huduma kutoka kwa wafanyabiashara ambao wako kwenye maeneo yao. Halmashauri kukusanya ushuru wa huduma bila ripoti za mauzo ghafi ni shilingi bilioni 8.15. Mheshimiwa Spika, wakurugenzi waliofika mbele ya kamati wameeleza kuwa wamekuwa wakipatiwa taarifa ya kiasi cha ushuru wa huduma kinachotakiwa kulipwa na wafanyabiashara kutoka kwenye mamlaka ya mapato, yani TRA. Hata hivyo, kwa kiasi hicho kinachokusanywa hakiendani na ukubwa wa biashara zinazofanyika katika maeneo hayo. Changamoto hii kwa kiasi kikubwa imebainika katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, halmashauri ya Mtwara Mikindani, halmashauri ya wilaya ya Msalala na halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Mawakala kukusanya mapato kutowasilisha benki shilingi bilioni 5.65. Mheshimiwa Spika, halmashauri 12 ziliingia katika mikataba 53 ya ukusanyaji wa mapato ambapo kwa mujibu wa mkataba hiyo jumla shilingi bilioni 14.43 zilitakiwa kukusanywa na mawakala husika. Kinyume na matakwa ya kifungu cha 26 A na B cha sheria ya fedha za serikali za mtaa, kiasi cha shilingi bilioni 8.89 pekee ndiyo kilichopokelewa na halmashauri husika na deni la bilioni 5.65 ambao ni sawa na asilimia 39 ya ambacho hakijawasilishwa kwa mujibu wa mikataba husika. Mheshimiwa Spika, kamati inaweka msisitizo kwa serikali kuchukua hatua stahiki kwa mawakala ambao hawajakabidhi ama hawajatekeleza matakwa yao ya kimkataba.